Bi Emerite Tabisha, meya kwa muda wa muji wa Baraka, jambo.
Jambo sana.
Siku ya leo ulikuwa umeweza kuitisha mkutano wa kiusalama ambao ulikusanya vitengo tofauti. Malengo ya mkutano huo ilikuwa ni nini?
Malengo ya mkutano yalikuwa maneno mawili. Neno la kwanza ambalo linatesa, tuseme linatesa raia, ni wizi. Mu vile ya Baraka wizi uko sana sana, na unafanya raia kuwa wanyonge. Sasa mtu akiwa na simu inakuwa kama vile anajitia muhatari, pesa za mfukoni, watu saa 1 saa 2 ya usiku, tena haifiki hata saa 3, watu wanaporwa pesa mfuko, simu zinaibiwa sana, na duka ambazo zimo chakula na dawa zipo pia muhatari. Na jambo la pili ilikuwa kukagua namna gani Salongo tutakuwa tunaendelesha, ijapokuwa watu wana macho yanasema yanaanza furahi kidogo kidogo, tunapenda macho ya furahi tu. Tufanye kazi ambayo kwa nguvu zetu tunaweza kuifanya, na yale ambayo inaomba serikali sasa ije kuunga mkono kwa nafasi ambazo zinaharibika, yale sasa tuombe msaada kwa serikali, lakini watu wanafanya kazi inafurahisha. Ni hiyo vitu mbili ndio ilikuwa kwenye mada, hatuwezi kosa kukagua vyote viwili.
Ndio, na labda katika upande wa usalama ambao unaonekana kuwa mdogo kwa raia kuibiwa mali zao na watu wenye kumiliki silaha kinyume cha taratibu, pendekezo zipi ambazo ziliweza kutolewa kwa ajili ya kupiganisha hali hiyo ndani ya eneo ambalo unaloliendelea kuliongoza?
Pendekezo zilikuwa nyingi, lakini tumewahi kukamata pendekezo nne. Pendekezo ya kwanza ni ile grupe ya PM ambao wazalendo wanaingia mu coordination, wanafanya umoja wa wazalendo ili wasaidie usalama, ipewe nguvu tena na ianze kazi vizuri, kwani ilikuwa imeregea kidogo, na kwa kuregea kwake tunaona inasababisha hii wizi nayo ikapata nafasi. Pendekezo lingine ni kwamba wazalendo, askari na polisi wote watie watoto wao chini, wawape tena maelekezo, wawape tena mashauri, na kwa sababu wenye kushikilia silaha wanatumika kwa oda, wapewe pia oda na wataarifu ya kwamba ikiwa yataendelea, ambaye atakamatiwa atahukumiwa vikali, na tunangoja, tunaamini ya kwamba tutahukumu vikali, kwani wengi ambao tunakamata na masimu wengi ni ambao wako na bunduki. Na pendekezo lingine lilikuwa kuwapa mafunzo ya kijeshi, na kuna makundi ambayo yanakaa hapa wanakuwa kama nao wame wa asili. Jeshi ni vizuri liwe linatingizika, wamoja wanakwenda wengine wanarudia, na haturuhusu katu katu. Tunajua kama tuna kundi 10 hapa, hatuongeze zingine kundi ambazo ziko zinakuja kujiongeza mvile ya Baraka. Hapa hakuna vita. Kundi ambazo zinakuja na mabunduki ziende kule kuma front, zisaidie kupigana huko Kamanyola, sipande huku juu, zipigane huku kumilima, huku juu kuna vita. Sasa wanakuja kukaa hapa, hatujue mafaa ya kuja kukaa hapa na bunduki, inakuwa kama vile ni kunyanyasa raia. Kwa hiyo ya mwisho ilikuwa watu raia nao pia tujue, wakikukamata, wakikuiba, wanakamata nani telefone, wakikufunga kwa sababu ya Salongo, njoni kwa ofisi, pigia meya, pigia polisi, pigia FARDC, pigia ane, piga simu useme yale ambayo yamefika, kwa sababu itupatie nasi nguvu ya kutumika zaidi sana. Nguvu zetu za kazi ni ile ambayo nyinyi mnastaki, mnataja, mnatuambia habari zenu, ndio zinatupatia nguvu. Kwa hiyo hayo ni maneno mane, lakini maneno yalikuwa mengi sana.
Hivi raia wategemee nini kwa upande wa usalama kiisha mkutano huu ambao uliweza kuitisha?
Raia wategemea kwamba wazalendo wamesema watajiunga mnamo hizi siku mbili, watawaona tena wanafanya kazi ya doria na kukomesha hiyo wizi, kama vile tulikomesha pamoja ile wizi na mipanga, na hii nayo wizi wa matelefoni tutakomesha.
Labda sijui kuna ujumbe gani kwa raia kwa upande wa usalama ili kuendelea kupiganisha hali hii ambayo inaonekana kuwa kero sana kwa raia wa eneo lako.
Usalama ni jukumu ya kila mtu, mama kama baba, bajene kama vile wazee. Mwenyewe anaona kitu ambacho kinayumbisha usalama akitaje, ili vitengo husika vifanye kazi. Kubaki kimya ni kusema na wewe uko miongoni mwa wale ambao wanayumbisha usalama. Tusibaki kimya, maisha yetu ni sisi wenyewe tunaifanya kuwa bora au kuiharibu. Kwa hiyo tusibaki kimya, tu tunataja, tuambiane, na hivi kuna urahisi wa simu, basi tuambiane habari.
Katika kikao ambacho mliweza kukiendesha, mliweza kuzungumzia pia kutokana na swala la kazi za pamoja maarufu Salongo. Labda katika ukaguzi ambao mliweza kufanya kwenye kikao hicho, mlibaini kazi za Salongo zinaendeka namna gani?
Watu wanafurahi ambao walikuwa mkikao wanasema raia inafurahi, macho inafurahi kuona barabara zinafunguka, lakini kazi iko bado mwanzo, hatujafika hata katikati, kwani katika kufungua barabara tunakuta kuna barabara zingine bado hazijaguswa. Kwa barabara zimeguswa tunakuta kuna maborne, mipaka ya maparcel borne ziko mabarabara, tunakuta kuna manyumba ambazo ziko barabarani. Kwa hiyo sisi kwanza tutatumika yale ambayo tunaweza kwa mkono wetu, na tunachunga. Gouverneur alituambia projet ya pave iko nakuja, ndio watutilie ile pave, lakini na sisi kwanza mwakili zetu, namna yetu ya kuishi muwe pave kwanza hiyo barabara.
Mikakati gani ambayo mliichukua kwa kuendelea kuboresha zaidi kazi hizo za pamoja maarufu Salongo?
Salongo, ninaalika mara tena kwa niaba ya serikali, raia ambaye hataki kusikia yale ambayo serikali inampatia kama mwelekezo ni kusema ni mgaidi, na mgaidi ana vitu ambao wametia kwa ugaidi wake. Anaweza kupewa malipizi, ana malipizi ambayo imetiwa. Naita raia mara tena siku ya tano tujumuike sie wote, tutumike ile saa 1 hadi saa 3 na dakika 50, mnatumika na mnamaliza barabara zetu zifurahishe namna tunatembea, mapikipiki, magari, miguu yetu itembee na macho yetu yaone mbali. Pia vitengo vya serikali wakati barabara zinafunguka inasaidia pia kwa kufanya usalama. Kuwa kusaa longo ni alama ya kupenda nchi yetu, ni alama, ni tendo ya kuona kama ya kuonyesha kwamba tunapenda jiji letu la Baraka. Kwa hiyo tuwe wengi wote kusaa longo. Ninaalika wazalendo, ninaalika FARDC, ninaalika polisi kujumuika na raia ili saa longo ifanyike. Lakini ninakataa mpaka hapo, ninakataa watu wa kusema watu wafungwe waingie kwenye makasho kwa ajili ya salongo. Itakuja baadaye. Kwa leo uzalendo wa kila mtu uonekane. Ninawasihi na ninajua kwamba tutakuwa pamoja.
Meya, kwa sasa hivi kuna baadhi ya raia ambao wanalalama kwamba kuna baadhi ya watu ambao hawashiriki pia kwenye kazi za pamoja, kama vile kwa upande wa waendesha pikipiki na kama vile upande wa wachuuzi. Hili swala mlilichukulia hatua gani?
Ninatangazia mara tena watu wote ambao wako wanatereka kwa ile masaa za salongo. Saa ni raia ndio imetia na mimi nimekubali. Siku raia imetia na mimi nimekubali. Kwa niaba ya serikali ninapana tena neno la kuambia angalisho. Sio saa ya salongo ndio saa unaanza kupiga mabenye, ndio saa unatoa bitika unaanza tereka makala nini.
Kioske mnafungua, hapana. Wakuuzisha maesanse, kupimisha mubarabara, hapana. Mtusaidie, tusaidiane, tuko sote raia na tutumike vizuri. Nchi tuko sote, nchi ni yetu, tunaishi yamu. Mwenye anatereka na kufungua kutumikisha, naomba polisi akimwona, FARDC akimwona, mzalendo akimwona, huyo ndio mtu tunalipisha amande, amlipishe amande. Lakini twende kusaa logo, tufunge biashara kwa muda kidogo, na kwa saa 4 biashara vyote viwe hapo vinatumika vizuri.
Meya wa mji wa Baraka kwa muda, Bi Emerite Tabisha, tunashukuru kwa muda wako.
Ni mimi na kushukuru.